Hiyo kesi tutasuluhisha.
Venye tumepata namba yenu tutampigia.
Sawa mkubwa, nitashukuru sana mkimsaidia Sawa sawa, mkihitaji wakati wote.
Sawa, haina shida. Sawa. Sawa, karibuni tena.
Sawa.
Wapika mawe ama?
Tulia, acha moto. Wewe ni mgeni lakini sasa unakuwa kama ni mwenyeji hapa, tulia.
Hata kama ni mgeni lakini pika chakula kiive nawe.
Sawa, tulia tulia mtu wangu.
Sasa ni mchana bana.
Tulia, hata kama kuja juzi lakini moto kweli ama tulia kabisa.
Nasikia njaa bana. Nasikia njaa, unajua sasa mchana sasa mida imeenda sana. Pika pika bana.
Oh. Ah, Rasta.
Poa sana vipi?
Vipi? Niamka si.
Nilikuwa nakusubiria sana mwanangu.
Nimkumbuka huyu.
Ah, unamkumbuka ni bro.
Nakusubiria sana uamke kabisa.
Vipi sasa?
Sasa nilikuwa nataka kuuliza ulipouza ile nyumba ile, ulikuwa ulipanga sisi tuishi wapi sasa?
Sasa wewe ulienda urudi nyumbani tena. Alafu mimi sina kitu nahangaika.
Sasa kama nilienda muda mrefu lakini simaanishi nyumba uuze. Sasa hii mamangu babangu sijui wako wapi. Ama wewe mwenyewe ulipanga vipi sisi tuishi wapi sasa?
Ya.
Ama muda wote wote ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi mtaani tu.
Sasa Rasta, mbona
Ha?
Mtaani nilikuwa naishi mtaani.
Popote kambi sio?
Popote kambi.
sasa mimi wanakuona huko juu huko unakaa huko ulikuwa unaishi wapi sasa kitambo brother yako atoke nyumba uliuza? Shida ilikuwa ni nini mpaka ukauza nyumba?
Unajua matatizo bana siku hizi.
Sasa kufikia sasa hii wapanga vipi sasa?
Kuhusu nyumba ama kuhusu nini?
Kuhusu nyumba sasa tutaipata vipi ile nyumba yetu?
Ya. Usiwaze kakangu.
Sasa nataka ajue huyo.
Kwa issue fulani tu.
Unajua sasa hivi mnakaa hapa, mimi ndio nimewaweka hapa.
Hapa si kwetu, hapa si kwetu, kwa huyu jamaa.
Hapa sio kwenu.
Watu wote akasema huyu jamaa tutoke hapa tutafanya nini sisi?
Sawa, acha moto, kila kitu utakijua bro.
Sasa bwana mkubwa, si ndio? Huyu jamaa bado sijamuelewa. Kesho asubuhi tutoke hapa mpaka ule jamaa kule bango bango kwa ile nyumba, si ndio? Tukajue vizuri kama mimi tayari nifukuze. Jua kama akikuelewa pia haina noma.
Ni sawa. Unajua venye at least Rasta hapa ameamka.
Ameamka.
Tutajaribu kufuatilia vizuri, kila kitu itakuwa sawa.
Haina shida.
Acha hiyo kesho tutashikana mimi na wewe tuende. Nijaribu kumuuliza kama ataongea vitu zetu tutazielewa itakuwa sawa. Kama atakubali chenye huyo anasema ama kama nyumba kweli ni pesa ilisha, tutajua venye tutafanya, lakini hatakosa njia. Mimi nilikuwa napika pika hapa.
Sawa.
Nataka nimalize hapa chakula kidogo tupate chakula asubuhi alafu tufanye shughuli zetu za kawaida.
Tuangoja hapa, chakula basi ni kidogo, kwani tuangoja.
Sawa, sina shida.
We zombie haujui.
Sasa basi. Huyu jamaa ndio huyo jamaa.
Jamani huyu.
Ni huyu.
Ah, jamaa gani mbona mwingia hapa bila ustaarabu? Jamaa, jamaa, jamaa yupi?
Sasa ustaarabu gani? Ustaarabu kwa mwizi.
Ongea naye, ongea naye.
Ha?
Eh? Unasema nini? Huyu jamaa alikuja kwangu anipea malalamisho asema hii plot umeiba.
Sasa sikiza wewe bwana mkubwa. Ulikuja tayari ile siku nikakufukuza. Lakini sasa nashangaa cha maajabu ndani ya watu sijui nini.
Sasa mbona mfukuze? Mbona mkoelewana hapo ukamfukuza? Hii plot nunua wewe.
Nilikwambia kwa utaratibu lakini hukunielewa. Unasikia?
Mwanzo nani alikuzia hapa? Mwenye alikuzia hapa ni nani?
Manywele.
Manywele alikupea kila kitu oriji ama ni mchezo tu uko nayo?
Lakini sasa sikizeni. Unajua sasa ni asubuhi hata sijakula kitu. Mwakuja hapa sijui na manduru manduru. Eh bwana we, tokeni.
Si mambo na manduru, tunataka haki yetu kijana, hii plot ilikuwa yao. Mbona sasa useme ni kwenu?
Mi yani hata mwanichanga mimi sina.
Document ziko wapi? Ah, document ziko wapi? Document origi ziko wapi? Ziko wapi?
Sasa nataka document. Eh bwana we, nitakupiga na ufagio.
Document ziko wapi? Nataka document mimi. Huyu kijana sisi mambo na kucheki. Ajui nyinyi matajiri, shida yenu ni kunyanyasa maskini. Unachukulia pesa ndio inazotengeneza kila kitu. Sasa plot hii unasema ni yenu, ni yenu kiaje? Ama kwa sababu ya pesa umekuja umenyang'anya maskini hapa, useme ni kwenu. Kivipi? Document ziko wapi?
Sasa sikieni.
Tusikize nini tena?
Au malalamishi na ngojera ngojera zenu huko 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 kwenu.
Wapi? Tulia, tulia, tunataka hizo karatasi
Ah,
Usiniguse.
ziko wapi? Ziko wapi?
ondokeni na hizo ngojera ngojera zenu.
Sasa tutaondoka vipi sisi hapa? Mimi nataka huyu kijana apate haki yake. Kama wewe ni tajiri za pesa zako unataka unyanyase maskini, haitawezekana.
Hiyo haitawezekana.
Ikiwezekana utoke kuanzia sasa, utoke hapa.
Hiyo haitawezekana, nakwambia haitawezekana.
We, mimi sitaki niongee kwa mara ya tatu.
Ni nini?
Mtondoka kama huu ufagio juu haupigiwi mtu.
Hatutoki. Mimi nakwambia hatutoki.
Nitawapiga nao ufagio.
Hatutoki.
Tokeni. Tokeni bwana.
Tulia, hatutoki.
Tokeni bwana. Tokeni bwana. Tokeni nitaumiza ufagio. Na nendeni kabisa. Yaani miji yetu wengine hata huielewi, aje hapa rauka asubuhi sijui yo maskini sijui yo tajiri. Mwanzo kama nikipesa mnifiki nyinyi. Alafu kama nikiushirikina pia mnifiki nyinyi. Wapumbavu wakubwa. Tashanitoa muda kufagia. Fanya kazi gani hapa tena? Koroga kabisa.
Habari ya madamu. Nataka chungwa hapa shilingi ngapi?
Shilingi 10.
Naona kuna machungwa mazuri. Tomato.
Ni shilingi 10 10.
Nzuri, nilikuwa nataka chungwa hapa.
Ni sawa.
Jay, bitch.
Asante.
Yako tamu.
Eh, kawaida.
Habari yako?
Ni nzuri.
Samahani, naweza kupata nafasi ya kuongea naye?
Wasemaje?
Sasa sikia.
Nisikize nini tena? Na juzi nilikuwa pale nyumbani kwako ukanifukuza. Nisikize nini tena hapo? Umenitia nini mwanzo hapo?
Mambo ya juzi samahani tafadhali. Nilikuwa nataka tuongee kitu.
Kitu gani? Na nilikuja pale juzi kwambia tu kwa taratibu kabisa tuongee tuelewane, ukanifukuza. Unataka nini tena sasa hivi?
Sikia. Wajua mimi nakushangaa ile wapenda sana kudandia dandia vitu venye yani havikuhusu. Sasa nataka nini kuepushe na mapema, uachane kabisa na zile story.
Wewe ndio unaona zile vitu hazinihusu, lakini mimi yule jamaa ni mtu mwenye nimekuwa naye toka tukiwa wadogo kabisa mpaka sasa hivi amekuwa mkubwa, nione vitu zao zinapotea. Mimi siwezi. Mimi lazima nitatetea upande wa haki. Lazima nitasimama upande wa haki. Haki lazima ikue. Sawa?
Basi ndugu yangu, acha nikwambie, haki hailipi ndugu yangu.
Hata kama hailipi, lakini nakwambia mimi tajiri yoyote yule haizi nyanyasa maskini. Mimi nikiona, nakwambia yule kijana mimi lazima nitamsaidia. Sawa?
Sikia.
Mimi nitamsaidia.
Sikia.
Nitapambana na yeye mwanzo mpaka mwisho, mpaka anaona vitu zake anapata mwenyewe.
Sikia.
Siwezi chukua cha yoyote ama kitu chochote kutoka kwako. Nilikuwa pale juzi ukanifukuza. Na sasa mimi na wewe hatuwezi tukaongea kitu chochote, sawa? Usitafute tena. Tutapatana huko mbele.
Aya, ngoja tuonane.
Yo yo.
Mjanja.
Oh.
Vipi?
Poa poa vipi?
Shwari. Ule mwenzako kwa
Kwa misheni zake tofauti eh.
mbali kiasi.
Eh.
Sasa unajua nyinyi mwanipa hali ya kwamba sielewi kabisa.
Na nini tena?
Sasa mimi nawapa mchongo alafu sasa hamjafanya huo mchongo na muona jamaa kihangaika hangaika huku mtaani. Yaani shangaza sana.
Cheki mchongo wako hata usijali eh. Takufanyia hivi karibuni.
Ah, moja pesa zapatikana kwa hali ngumu nyinyi.
Hata usijali.
Ah. Na moja kwenye jamaa yoishi.
Hapana.
Jamaa yoishi kwa kina Maxi.
Ule Max yule.
Eh, Max.
Oh.
Eh.
Hata eh.
Sasa sikia. Msidhani kama huo mchongo mimi mwenyewe anishinda kufanya, lakini kwa sababu kwamba nyinyi niliona niwape tu mfanye ili mpate pesa za matumizi. Lakini sasa kwenye mwatokea mimi nakosa kabisa kuelewa.
Shika, hata usijali mchongo wako utaufanya hivi karibuni na.
Sasa sikia.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakuja nikupe taarifa. Kwa sababu ule jamaa sasa amekuwa yani yanisumbua na yanisumbua vibaya sana hali ya kwamba mimi sielewi. Ule jamaa mkifanya mchezo atanishinda.
Sawa. Yeah.
Na mimi sitaki kabisa nishinde.
Na nini?
Kwa hiyo cheki, nilikuwa nimekuja nikupe taarifa uje umwambie mwenzako. Huo mchongo mufanye na muchukulie serious, mufanye kwa hali ya uharaka kabisa. Sawa?
Hata usiwe na shida.
Shwari. Mimi nasepa, lakini huo mchongo wangu muutimize, na kama mliamua kuniweka skuli, nyinyi pia mtafanyia hivyo hivyo venye nataka kumfanyia yeye.
Hata usijali bro.
Ah.
Poa.
Acha nikwambie, nilikuwa napita kule nikasikia watu wakitaja Max Max.
Kuna nini? Ehe.
Unasema sijui atawatamua, sijui watamfanya nini. Walikuwa wanataja habari mbaya kuhusu Max.
Walikuwa wanataja habari mbaya kuhusu Max. Wanamfanya nini?
Mimi sijui.
Lakini umesikia wakiongea.
Eh, wakiongea.
Ulikuwa unapita wapi kwani wewe?
Kule kinyozi.
He? Hao ni kina nani? Hukuwajua maybe.
Mimi hata sikuwajua.
Na alikuwa anaongea habari mbaya kuhusu Max.
Eh.
Ai. Sawa basi nishajua. Karibu basi ukae.
Asante, hata naenda.
Waenda, si umefika tu saa hii, si ukae basi nikupikia hata kama ni kachai nini.
Acha niende. Acha niende.
Oh. Sawa basi tutakutana.
Poa.
Uko poa?
Niko poa sijui.
Niko poa, hata nilikuwa naja kwako saa hii.
Ehe, ndio mimi niambie.
Nilikuwa naja kwako. Kuna rafiki yangu mwingine, nadhani wewe humjui.
Rafiki yupi huyo?
Rafiki yangu mwingine hakai huku sana sana, wao aishi huko town huko.
Aha.
Sasa leo ameniletea habari mbaya, ndio ikabidi nije saa hii nikuletee hizo habari.
Habari gani hizo? Habari gani hizo amekuletea hizo?
Alikuwa yupita hapo kinyozi hivyo.
Aha.
Sasa akasikia watu wengine wanaongea yani habari mbaya kuhusu wewe, sijui mambo na kukuua nini. Nikasema hii habari siwezi.
Kuniua?
Kweli walikuwa wanaongea kuhusu hizo story, ni kama huyu jamaa ni kama yuwakuuza wewe, si yuwakuuza kwa watu, lakini wale watu ni vile tu hawajafanya.
Wewe unaongea
Lakini kuna kitu kibaya ambacho wanapanga kuhusu wewe. Ndio nikasema hii habari siwezi lala nayo. Mimi Max ni rafiki yangu na lazima hiyo story ni ya ukweli.
wewe ni ukweli ama ni
Mimi naletwa hiyo story na nikasema hii story siwezi lala nayo.
huyo ameenda wapi rafiki yako? Ameenda wapi?
Si ashaenda kwa huyo ameniletea hizo habari, nikamwambia hata nipeleke twende huko kwa Max tuka haku, yani amesema tu mimi hata sitaka, nilikuwa nakuletea hizo habari kwa sababu najua huyo ni rafiki yako. Nikasema pia mimi siwezi lala nazo, lazima nipeleke hizo habari nikamwambie.
Kwa hiyo walikuwa wanaongea wanataka kuua mtu ama
Ni kama wanataka kukuua, ni wanapanga kitu, yani kuna njama yenye wanapanga, ni kama huyu jamaa walikuuza saa kama walipewa hiyo pesa already washakula pesa, sasa bado wafanye hiyo nini hawajafanya. Nikasema ngoja nikamwambie, maybe akisikia hiyo habari, kama maybe kuna kitu chochote alifanyia mtu ama kuna mahali watafutwa mwenyewe, hata si utaona vile utajipanga. Lakini mimi nilikuwa nakuletea hizo habari nikwambie hivyo, kuna watu wanakutafuta.
Ni sawa, ni sawa. Nimeshukuru kwa hizo habari.
Sawa.
Wacha nirudi hapa nyumbani, hata nilikuwa naenda hivi huko dukani, lakini wacha nirudi.
Au usiende, kuna huko kuna njama zaendelea huko, kuna watu kuna vitu wanakupangia. Kwa hivyo mimi nishakwambia, so uangalie vile utajipanga. Mimi nilikuwa nakuletea hizo habari.
Ni sawa, hata wacha nirudi kwa nyumba, wacha nijue vitu nitafanya. Niko na marafiki zangu nielezee kama nitafanya nini. Sawa?
Ni sawa, hata mimi nilikuwa kuna vitu nafanya, sasa ikabidi nikaacha ili nikuletee hizo habari. Acha sasa nirudi huko nyumbani nikamalize kazi zangu.
Sawa, nimeshukuru. Sawa.
Sawa, tutakutana.
Sawa.
Haya.